Mambo vipi wadau, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha afya na uzazi. Leo tutaenda kusikiliza part 2 ya masuala ya uzazi wa mpango, lakini kabla ya hapo nataka nizungumze jambo dogo ambapo huko mtaani wanachosema ni kwamba huwezi kupata ujauzito wakati unanyonyesha au wakati huoni siku zako. Sasa ningependa kwanza kumwomba mdau mmoja aweze kusema maneno machache, kisha baada ya hapo tutaenda kuendelea na programu yetu ya part 2 ya ile topiki yetu ya uzazi wa mpango. Niwatakie siku njema, lakini naomba mumsikilize kwa makini. Asante sana.
Vipi hali zenu? Nilikuwa nataka kuwashauri kitu ni hivi, kutokana na maneno ya mtaani yanayosemwa kwamba ukiwa unanyonyesha huwezi kupata ujauzito na ukiwa hujaona siku zako huwezi kupata ujauzito. Ni hivi, ukiwa unanyonyesha unaweza kupata ujauzito na ukiwa hujapata siku zako pia unaweza kupata ujauzito. Na shauri wanawake wenzangu wafuate ushauri wa daktari, wasifate maneno ya mtaani. Mimi mwenzenu ameshanikuta. Asanteni.
Lakini sasa tunapoingia katika aina nyingine ya uzazi wa mpango ambao ina kemikali, aina hizi ziko kama tatu. Kwanza kuna sindano, kuna vidonge pamoja na tunaita kipandikizi au implant, ambayo mara nyingi hizi zote zikishawekwa ndani ya mwili, mara nyingi inabadilisha hali fulani ya mfumo wa hormones katika mwili wako ili kuweza sasa kuhakikisha kwamba inakataa ile hali ya ujauzito. Sasa kwa upande wa sindano, tunasema kwamba mtu yoyote ambaye anataka kujaribisha au anataka kutumia uzazi wa mpango, kumbuka kwamba uzazi wa mpango ni salama, lakini inategemea baina ya mtu na mtu. Mfano kama hizi za dawa, tunasema kabisa kwamba mtu ukiwa na shida labda ya moyo, ukiwa na shida ya sukari, ukiwa na shida ya mishipa, labda katika ujauzito wako ulipata tatizo la pressure au una shida ya kichwa kuuma kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiwa na matatizo tofauti tofauti, hata kama ni figo au maini, au unatumia dawa fulani, mfano kama hizi za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi, mara nyingi tunasema kwamba inabidi uwasiliane na daktari ili uweze kupewa ushauri, kisha baada ya hapo ndo uingie kwenye matumizi ya dawa hizi. Kwa hiyo nilikuwa nimeanza na hizi sindano. Sindano hizi zinachomwa mara moja katika miezi mitatu na zinaitwa depo injection. Na hizi mara nyingi ukishachoma baada ya miezi mitatu, tunatarajia kwamba mama ambaye anakinga ujauzito asiweze kupata ujauzito ndani ya miezi mitatu. Lakini jinsi gani ambavyo zinatakiwa zitolewe? Kwanza, namba moja, lazima uwe umeshakuwa na uhakika kwamba hauna ujauzito. Usije ukachoma wakati ni mjamzito. Kwa hiyo kingine ni kwamba ni vyema kama unachoma basi umeshatoka kwenye period, kwa sababu tunajua kabisa kama umetoka kwenye period basi utakuwa salama. Lakini zina changamoto zake za hapa na pale, ambapo nitaenda kuzizungumzia hizi changamoto, na mojawapo ni kwamba kuna watu ambao wanaweza kawa wanatumia za mpango wasione siku zao. Unapokuwa huoni siku zako, haina maana kwamba kizazi kitakuwa mbali kama vile mtaani tunavyofikiria. Haina maana kwamba utachelewa kupata ujauzito, kwa sababu kumbuka, chochote kinachowekwa ndani ya mwili na kama kina hormones fulani inamaanisha kwamba ni kama vile unapopata ujauzito. Unapopata ujauzito kuna vitu ambavyo vinabadilika. Ndio maana kuwa mjamzito huwezi tena kuona period na vitu kama hivyo, na unaweza kuona changes ambazo zinaweza kujitokeza. Kwa hiyo kama nilivyosema, changes za kwanza ukianza sindano au hizi ambazo zina dawa zote, unaweza usione siku zako. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, kuna watu ambao wanakuwa katika hali ya kichefuchefu, kuna watu ambao wanakuwa katika hali ya kutokuwa na hamu tena kushiriki, kuna watu ambao wanaweza kuwa wanapata kichwa kuuma kidogo, kuna watu wengine wanakuwa na hamu ya kula kuongezeka. Kwa hiyo kila mmoja na dalili zake, lakini dalili ambayo mara nyingi nimekutana nayo na watu wanakuja na kuamua kabisa kwamba wanahitaji kutoa ni zile dalili ambazo watu wanakuwa wana bleed muda mrefu sana.
Naposema kubleed kuna aina mbili. Aina ya kwanza ni kwamba mtu anaanza kutoka damu kidogo kidogo, spot spot, anakuambia napoenda chooni nakutana na damu kidogo, lakini sio kwamba inalowesha hata pedi, nakutana na damu. Wengine anakuambia kwamba anashindwa hata kushiriki kwa sababu kila anaposhiriki nakuta kwamba kuna damu zinatoka. Wengine anakuambia kwamba natoka nyingi na zinakaa muda mrefu. Kwa hiyo watu kama hao wanaweza kujikuta kwamba hata kiwango cha damu katika mwili yao inakuwa inapungua. Sasa changamoto hizi ambazo zinajitokeza tunasema kwamba ziko katika kiwango cha juu katika ile miezi mitatu ya kwanza, lakini kama ukipata tiba sahihi unaweza kujikuta kwa asilimia kubwa ya aina ya family planning ambayo ni ya dawa inaanza kukubali. Ikishaanza kukubali na ukaona kabisa changamoto zimeshakwisha, basi ni vyema kuendelea nayo. Sasa basi ningependa kuzungumza changamoto nyingine ambazo tunasema kwamba kwenye upande wa hizi hormones. Hizi family planning ambazo ni za hormones zenyewe hazina dawa za kusema kwamba zinakinga magonjwa ya zinaa. Hizi hazikingi kabisa magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa katika hali ya kutegemea kutumia uzazi wa mpango wakihisi kwamba wanakinga mimba pamoja na magonjwa mengine ya zinaa. Sasa kama awali nilivyosema kwamba watu wengi wanaziogopa hizi dawa kwa sababu wanasema zinachelewesha kupata ujauzito. Issue sio kuchelewesha kupata ujauzito. Watu wengi ambao wanatumia uzazi wa mpango na wakiwa na uhakika kabisa kwamba hawana matatizo yoyote, unajikuta kwamba wanajiachia, especially hizi ambazo ni za hormones, wanajiachia. Kwa hiyo unajikuta kwamba wanapata magonjwa mengine ambayo yenyewe yanasababisha hata mirija kuziba, na mwisho wa siku mtu anashindwa kupata ujauzito. Lakini kwa sababu alikuwa katika uzazi wa mpango, basi amepata kitu cha kusingizia kwamba ameshindwa kupata ujauzito au mirija imeziba kwa sababu ya ile njia ya uzazi wa mpango aliyokuwa anaitumia. Lakini si kweli. Issue kubwa ni kwamba unapotumia uzazi wa mpango, hakikisha kama sio ile ambayo ya condom, basi hakikisha unakuwa mwaminifu na sio mtu wa kurukaruka, ili kuhakikisha kwamba huwezi kupata magonjwa ya zinaa, kwa sababu unapopata magonjwa ya zinaa ndio yanakupelekea katika nafasi ya wewe kushindwa kupata ujauzito hapo mbeleni. Swala jingine ambalo nitaka nilizungumzie zaidi ni swala la uzazi wa mpango wa njia ya kijiti, ambapo tulisema kwamba hii haina hormones. Jinsi gani ya kuweka? Jinsi ya kuweka hivi vijiti, kila mmoja ana approach yake, lakini approach ambayo mimi naitumia ambayo naona kwamba niko more comfortable na hata mtu mwingine akija kuuliza au ukimuelezea mgonjwa anakuwa anaelewa ni approach hii. Kwa hiyo cha kwanza, mara nyingi nina tabia ya kufanya ultrasound. Nia ya kufanya ultrasound, cha kwanza ni kuweza kujua kwamba mfuko wako wa uzazi uko salama. Nikisema uko salama namaanisha kwamba mfuko wako wa uzazi hauna uvimbe wowote. Nikisema hauna uvimbe, nazungumzia uvimbe kama mayoma ambao mara nyingi inabadilisha ule ukubwa wa mfuko wa uzazi. Kwa hiyo unaweza kuweka kile kitanzi ambapo tunasema unaweza kawa ni salama, lakini mwisho wa siku ajikuta unapata ujauzito kwa sababu kile kitanzi hakijakaa vizuri. Kwa hiyo mimi mara nyingi nikishafanya ultrasound, nikihakikisha kwamba mfuko wako wa uzazi uko vizuri, basi ninachukua point ya kwanza kwamba unaanza kufiti kwenye criteria ya mimi kukuwekea hiko kitanzi. Lakini point ya pili, ninapenda sana watu ambao nataka niweke hii aina ya uzazi wa mpango ambayo ni tunaita intrauterine contraceptive device. Napenda wao wameshatoka kwenye period, kwa sababu mara nyingi tunasema kwamba unapokuwa unaweka hiki kipandikizi au kitanzi ndani ya mfuko wa uzazi, tunasema kwamba unaweza ukasababisha shedding ya ule ukuta wa ndani, kwa sababu mtu anapokuwa anakaribia kuingia kwenye period, mfano tunasema ule ukuta wa ndani unakuwa mnene kidogo. Ule ukuta unapokuwa mnene kidogo unamaanisha kwamba ni mtu ambaye anatarajia kuingia kwenye period. Kwa hiyo kama anaingia kwenye period, basi inamaanisha kwamba unapoweka kile kitanzi au ile contraceptive stick ukaiweka ndani, unaweza kujikuta ukasababisha lacerations ya ile ukuta wa ndani ya mfuko wa uzazi, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta kwamba mtu anaanza kupata zile spotting kwa sababu tu ule ukuta wa ndani ya mfuko wa uzazi umeutibua, na ukishautibua mwisho wa siku zile spotting zinaweza kaa muda mrefu sana.
na imekaa hata wiki moja au wiki mbili. Mgonjwa kama huyu akija kwako, inamaanisha kwamba anakuja kwako kutoa tena iko kitanzi, lakini hajui kwamba amewekewa kipindi ambacho sio kizuri. Na sababu kuu ya kuweka baada ya kutoka kwenye period ni kwa sababu ule ukuta wa ndani ya mfuko wa uzazi unakuwa umeshakuwa mwembamba sana. Kwa hiyo hata ukiweka, hata mama akipata zile spotting, basi unaweza kujikuta zinakaa siku moja au mbili, baada ya hapo zinaisha kabisa. Lakini swala jingine ambalo tunahofia kuweka mbali sana na kile kipindi ambako mtu ametoka kwenye period ni kwamba mtu anaweza kawa ameshiriki na mume wake au ameshiriki na mwenzi wake. Anapokuwa ameshiriki, kuna possibility kwamba anaweza akawa amepata ujauzito na yeye bila kujitambua. Kwa hiyo mtu wa design hiyo anapokuja kwako ukamwekea kile kitanzi, bahati mbaya labda ameshiriki kama siku 3 au 4, let's say hata 5, then ile process ya mimba kutungwa imeanza, alafu nikaja nikakokea kile kijiti au kitanzi, unaweza kujikuta kwamba mimba ikatungia nje ya mfuko wa uzazi, na unaweza ukahisi kwamba hiyo hali imejitokeza kwa sababu ya ile pill, ile contraceptive ambayo umeweka au kile kitanzi ulichokiweka. Kumbuka kwamba kile kitanzi kitazuia tu mayai kushuka ya mama, lakini unapokuwa umekiweka wakati mtu ametoka kushiriki, inamaanisha kwamba hata kama lile yai sasa linashuka chini, limeshaunganika na mbegu ya kiume, inashuka kujipandikiza ndani ya mfuko wa uzazi, basi unajikuta kwamba haiwezi kuja ndani ya mfuko wa uzazi na kujipandikiza. Kwa hiyo inajipandikiza kwenye mirija, hivyo unajikuta unaishia kwenye ectopic pregnancy, yani mimba kutoka nje ya mfuko wa uzazi. Kwa hiyo mara nyingi mimi nikishaweka hiki kitanzi, ninachokifanya ni kwamba nahakikisha kwamba nafanya ultrasound baada ya kukiweka hiki kitanzi. Nimeona baadhi ya watu katika practice wanaweka na kuruhusu wagonjwa waende bila kucontrol ultrasound. Kucontrol ultrasound baada ya kukiweka ni jambo jema sana, kwa sababu unakuwa una uhakika zaidi ya 90% kwamba kiko vizuri na mwisho wa siku kitaweza kukaa hapo bila kuwa na changamoto yoyote. Kuna watu wanaowekewa na wakishawekewa unajikuta kwamba wakirudi kinakuwa kimeshuka kidogo. Sasa ukishafanya ultrasound unaweza ukamshauri mgonjwa kwamba kwa hizi, tuseme kwa kipindi hiki ambako umewekewa, unaweza ukashiriki kama kawaida, lakini jaribu kushiriki kwa kuzingatia usipate ujauzito. Tumia njia yoyote, either mtu anaweza ku withdraw akamwaga nje, alafu baada ya hapo akishiriki kama mara 4 au mara 5 anaweza tena aka control ultrasound ukakiangalia kama kile kijiti bado kimekaa vizuri. Baada ya hapo basi unamwambia uko huru, unaweza kuendelea na kazi nyingine. Vitu ambavyo pia nakataza watu wasifanye, wamama ambao wanakuwa wamewekewa hivi hii aina ya uzazi wa mpango, hii tunaita kitanzi. Kuna watu ambao wanasema inabidi uwe una kicheki kila baada ya muda fulani. Mimi ninaamini kwamba ukiwa umekiweka vizuri sana, ile nyuzi yake ukiwa umekata katika urefu wa kutosha, ninaamini kwamba ile nyuzi haiwezi kupotea au kwenda juu. Chache sana ambazo zinapotea ni kwa sababu utajikuta mtu anawekewa na hajui kwamba kama ana uvimbe. Kwa hiyo ule ukuta, ile nafasi ya ndani ya mfuko wa uzazi inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku kale kadude kanavutwa, kanapotea juu. Lakini kama kweli umefanya ultrasound kabla ya kuweka, ukafanya ultrasound baada ya kuweka, ukarudia ukafanya control wiki 2 baada ya kupata mama ameshiriki zaidi ya mara 4, basi ukakuta iko vizuri, unamwachia mgonjwa anaenda vizuri na mambo yake. Aina nyingine ya uzazi wa mpango ambayo haina dawa ni ya kufunga mirija. Ya kufunga mirija inamaanisha kwamba hii aina ya uzazi wa mpango ya kufunga mirija ni kwamba unafanya operation ndogo ambayo mirija inaenda kufungwa. Lakini watu wanahofia sana hii aina ya uzazi wa mpango kwa sababu wanasema kwamba nyingi zinasababisha mwanamke kukosa hamu ya kushiriki, nyingi zinasababisha mwanamke kuanza kupata mabadiliko. Lakini kumbuka kwamba unapokuwa unakuwa, yani mwili unapokuwa, miaka inavyoenda, unafika kipindi fulani ambapo siku zitakata, utaanza kuona changes, hamu ya kushiriki itapotea. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba unasingizia ile procedure Kwamba nimefunga mirija ndio maana naanza kuona tabu. Lakini kumbukeni, hii mirija haitengenezi aina yoyote ya hormones. Hormones ndio zinakuwa responsible katika kumsababisha mwanamke either awe katika hamu ya kushiriki au awe katika hamu ya kuto kushiriki. Kwa hiyo hii ya kufunga mirija ni salama na haihusishi chemicals, haihusishi hormones zozote ambazo zitawezesha kuleta itilafu au mabadiliko katika mwili. Niwatakie siku njema na nitafurahi nikipata maswali ili niweze kuwaelimisha zaidi.